Mimi nataka amani tu, hata kama hamuamini, pasiwe na vita. Nyie mfanye yenu na mimi nifanye yangu. Lakum dinukum waliya din. Waqul, nasema salamun, amani ndio tunaoitaka sisi. Hii dini kila mmoja shike yake, lakini tuwe tuna amani, tusipigane. Mnifahamu? Tanzania imekuwa mmoja katika nchi zenye mifano ya amani duniani katika bara la Afrika, kwa sababu watu hawapigani kwa ajili ya dini wala hawapigani kwa ajili ya makabila, na ikijaribu kutokea serikali inafanikiwa kuzima. Sehemu nyingine inakuwa shida kwelikweli. Kama Kenya ni moja katika nchi yenye migogoro ya kikabila sana, wanafika mahala watu wanapigana makabila, si mchezo. Sehemu nyingine wanauana kwa imani za dini vibaya sana. Dini ya Kiislamu inataka pawe na amani, alafu kila mmoja ajenge hoja. Mimi dini yangu sahihi, hoja zangu ni hizi. Mimi dini yangu sahihi, hoja zangu ni hizi. Ndio ushindani kuliko kupigana vita, hakuna faida. Na imeonekana hata katika mataifa ya magharibi ambayo msingi wao ni Ukristo na ni matajiri sana, pale ambapo Waislamu waliruhusiwa kuishi kwa amani, Uislamu umekuwa ukiongezeka kwa nguvu katika mataifa ya magharibi mpaka wanashtuka. Mmoja Ujerumani. Ujerumani wamefika mahala wameshtuka, Uislamu unakuwa kwa kasi sana ndani ya taifa la Ujerumani. Kwa ile amani tu Waislamu wanaeleza dini yao, baadhi ya watu wanakubali, wanakwenda, wale Wajerumani wengine wanasilimu, wa makabila mengine waliohamia pale wanasilimu. Penye amani Uislamu unastawi zaidi kuliko penye vita. Lakini sisi hatufahamu, tunafikiri twende potelea mbali na kieleweke, damu imwagike hapa, jihadi, si tupigane na nini. Katika mapigano Uislamu haustawi, asikwambie mtoto, hasa katika dunia leo. Tizama nchi ambayo imekuwa na mapigano kwa miaka mingi, Somalia. Wewe kusikia kuna mtu kapata scholarship ya kusoma dini anakwenda Somalia? Mbona kuna vyuo mpaka Kenya hapo, Mombasa, Kisauni, watu wanatoka mpaka Zanzibar wanakwenda kusoma. Wakati Kenya walio wengi ni Wakristo, lakini bado Waislamu wanapata scholarship za kusoma dini, wanasoma pale Kenya. Somalia asilimia zaidi ya 90 ni Waislamu. Wewe umesikia kuna Muislamu kapata scholarship ya kwenda kusoma Somalia? Kwa nini? Hamna amani. Afghanistani haina amani. Utasikia watu wanakwenda kusoma Pakistani, wanakwenda kusoma mpaka India dini, ambayo India wengi ni baniani. Lakini usikii mtu kapata scholarship ya kwenda kusoma dini Afghanistan, ambako zaidi ya asilimia 90 ni Waislamu, lakini hakuna amani, hakuna nafasi. Chechnya asilimia 90 Waislamu, lakini usikii mtu kapata scholarship ya kwenda kusoma Chechnya, Bosnia, kwa sababu nchi zao hazijakaa vizuri. Tumefahamiana vizuri hapo? Kama hakuna amani, hakuna maendeleo, wala dini haiwezi kutekelezwa. Uislamu unathibitishwa na vitabu vilivyotangulia na unathibitishwa na mitume waliotangulia. Na kuna baadhi ya mitume wametabiri hasa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kama watu watarudi kwenye dini zilizotangulia, yako mambo yatawathibitishia juu ya hii dini walionayo sasa. Umenifahamu vizuri hapo? Sasa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa awahoji wale, kama ni wa kweli watatoa uthibitisho. Ukisoma maisha ya mtu mmoja anaitwa Salmanul Farisi, sahaba ambaye alitoka maeneo ya Iran akaja Iraki, halafu akaingia mpaka Saudi Arabia, mpaka akafika Madina. Huyu anatoa uthibitisho wa kutosha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitabiriwa katika vitabu vilivyotangulia. Na moja ni kwamba wakati akiwa Iran alikuwa anahudumia hekalu la kuabudu moto. Mkuu wa hekalu lile kabla hajafa akatoa wasia, akamwambia, siku utakapoona moto huu umezimika wenyewe bila ya sababu, ujue kuna kiumbe kazaliwa anayapinga haya, mtafute umfate. Ukisoma katika Suwaru min Hayati Sahaba kataja Salman al-Farisi na mambo yake, na Maulidi ya Barazanji yameyasema hayo. Wantafaat Niranu Kisra, ikazimika mioto ya Kisra. Alipoona umezimika moto ule, akatoka akafunga safari, anamtafuta. Akaingia Iraki, akakaa, akaingia katika dini ya Kikristo kwanza, akaingia Kiyahudi, akatoka, akaingia Kikristo, akatoka. Na kote huko anakuta wanasema zimekaribia zama za muokozi na mkombozi anakuja. Lakini ndio yale falamma jaahum ma arafu kafaru bi, alipowajia waliyemjua kwa mujibu wa maandishi ya vitabu vyao wakamkanusha. Sababu moja tu kubwa, kwa nini hatokani na jamii zao, anatokana na jamii za watu wengine? Akili zao zote zilikuwa zinafikiri atatokana na wao. Sasa ubaguzi ndio uliokuja ukawaharibia. Madina ilihamiwa na wana wa Israeli wengi sana kabla hajafika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo, kabla hata ya kuzaliwa walihamia. Wao walipoulizwa wakasema kuna mtume atatokea hapa, ndio maana tumehamia. Alipokuja wakakataa. Wakaulizwa kwa nini? Wakasema tulifikiri tutamzaa sisi, tumetoka Israeli na wake zetu na matumbo yao na sisi na mbegu zetu, tuje tumzae hapa, lakini lazima atokane na wao. Kwa hivyo wao wanakataa ukweli tu kwa sababu katoka kwa watu wengine. Sasa ukiwauliza tuliowatuma kabla yako miongoni mwa mitume wote wameshayasema, na wale waliopokea mafundisho wanayo katika vitabu vyao. Kama watataka kuambia ukweli, watakwambia ukweli. Umefahamu? Na kwa hivyo inatupa nafasi sisi ya kusoma vitabu vingine vilivyotangulia. Siku moja tulikuwa kwenye mjadala hii ya kidini, akasimama mtu mmoja wa upande wa pili akasema, nyinyi Waislamu mna kitabu chenu Qurani, mna mtume wenu, kwa nini hamzungumzi yenu tu mpaka mzungumze na vitabu vyetu? Biblia inasema hivi, si Taurati inasema hivi, imekuhusu nini vitabu hivi vyetu sie? Mbona si hatuzungumzi vitabu vyenu? Tukamwambia vitabu vyote vimetumwa na Mwenyezi Mungu na ni mnyororo. Ukiwa umekatika huku mwanzo na huku mwisho utakuwa hufanyi kazi, na ukikatika mwisho mwanzo nako utakuwa haufanyi kazi. Tatizo lililopo, nyinyi hamuaminiki kwenye vitabu mlivyo navyo mikononi, mmevichezea, mmevitia mikono. Na Qur'ani imesema fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Ole wao wale ambao wanaandika maandiko kwa mikono yao halafu wanasema haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ole wao kwa kile ambacho kimeandika mikono yao, na ole wao kwa wanaoyachuma madhambi kwa kuwadanganya watu. Hiyo kwetu sisi. Lakini kama hiyo haitoshi, hata kwenu nikamwambia katika kitabu cha Yeremia, anasema Yeremia, tazama, behold, kwa Kiingereza imeandikwa, kalamu za waandishi waongo zimeifanya Taurati ya Bwana kuwa uongo. Pens of liars writers made Torah of Lord lie. Kalamu za waandishi waongo zimeifanya Taurati ya Bwana kuwa uongo. Tayari Yeremia miaka 100 kabla Nabii Isa kufika duniani anasema Taurati ishachezewa na ishatwa mkono. Tutaamini vipi vitabu mlivyo navyo? Malaika yeye anaandika vile vitendo vyako vya dhahiri vyote kama swala. Nia yako ya moyoni, kama ulikuwa unasali kujionesha, unasali nini, yeye haijui. Hiyo iko kwenye daftari la Mwenyezi Mungu la siri. Na ndio maana utaona kuna hadithi moja Qudsi inasema malaika watapanda baada ya kufa mtu na vitendo vyema, mna maswala, mna kila kitu, vitafika mpaka wingu wa saba. Vikisha kufika kule Mwenyezi Mungu asema virudisheni hivyo, kavipigeni kwenye uso aliyevitenda. Malaika watuza, kwa nini kafanya hivi? Kama asema alikuwa hafanyi kwa ajili yangu, anafanya kujionesha. Mimi ndo naijua, nyinyi hamjui. Ipo katika hadithi al-Qudsi hiyo. Mnifahamu? Hata Imam Ghazali katika Minhajul Abidin akaitaja, kaifafanua kwa kirefu sana. Kwa hivyo inaonekana wazi kwa malaika katika eneo la ria hawaoni. Umeelewa? Hapo anaona Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo yako maeneo malaika hawaoni. Iko wazi kabisa. Wataandika, na ndio maana utakuta sala zote mtu alosali zimo, lakini kama alikuwa hana nia, Mwenyezi Mungu atambainishia hapo ulikuwa huna nia, labda nikupe tu nikusaidie. Umenifahamu? Ndio ile joke ya Saudi Arabia, Alikuwa kwa mtu mmoja kutoka Yemen, anauza miswaki, anauza nini vitu, lakini alikuwa hasali. Sasa wakati wa Mfalme Khalid Saudi Arabia ilikuwa kuna mgambo, wale mgambo wanapita na virungu, kisha kuadhiniwa, kama hujaingia msikitini unapigwa, lazima ukasali. Basi siku hiyo shaadhiniwa inataka kukimiwa, ndio ametokea mgambo, kana da, sasa nitapigwa. Akachukua ile bahasha lake akalibeba, akaingia msikitini, akalitupa mbele, ishafungwa sala. Akatoa na viatu akavichomeka, akasema usalli bila udhu wala nia khaufa min askari Saudia. Allahu akbar. Na sali sina udhu wala sina nia kusali, naogopa askari wa Saudia. Allahu akbar. Na ile anatamka kwa sababu mtu wa Yemen, usalli bila udhu wala nia khaufa min askari Saudia, kuonesha kuwa hizi nia za sala zinakuwa nyingine za kijinga tu. Waweza kuwa watu wamekuja harusini tu, lakini akaona da, tena nilivyovaa na koti nini, watu wataona mimi sijasali hapa. Anaingia na jikati ya udhu, na mimi nisali angalau nionekane nasali. Wengine wanakuja msibani tu, wengine wanakwenda kusalia sala maiti kwa sababu mtu maarufu tu. Sasa haya tumwachie Mungu mwenyewe, kwa sababu ndo anayeyaona, sio sisi.